Mwamba wangu, ngome yangu, msaada karibu. Sina mashaka niwapo na Yesu ananiongoza.
Hekalu lililojengwa kwa dhabihu na hekalu lililojengwa kwa dhabihu ni Julai 6.
Hunifariji.
Somo letu linaongozwa na fungu linalotoka katika kitabu cha Kutoka 25 fungu la 2. Na maneno haya yanasomeka ifuatavyo: waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa hupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Oh, kumbe ni hitaji, ni maelekezo ya Mungu ya kwamba kila mmoja ambaye moyo unampa kupenda amepaswa kutoa sadaka. Kwake inatakiwa sadaka. Neno la Mungu linasema katika tafakari ya leo ya kwamba Mungu mwenyewe alimpatia Musa mpango wa jengo hilo, yani patakatifu, pamoja na maelezo maalum kuhusu ukubwa wake, umbo lake, vifaa vya kutumiwa na kila chombo cha samani ambacho kilipaswa kuwekwa mahali patakatifu palipofanywa kwa mikono ya wanadamu palipaswa kuwa mfano wa patakatifu halisi kama inavyoelezwa katika Waebrania 9 fungu la 24, yaani nakala za mambo yaliyo mbinguni. Waebrania 9:23. Onesho la mfano mdogo sana wa hekalu la mbinguni, mahali ambapo Yesu kuhani wetu mkuu, baada ya kuutoa uhai wake kuwa dhabihu, alipaswa kuhudumu kwa niaba ya mwenye dhambi. Maandalizi makubwa na ya gharama yalikuwa ni muhimu kufanyika kwa ajili ya ujenzi wa patakatifu. Idadi kubwa ya vito vya thamani na vya gharama kubwa vilihitajiwa, lakini Bwana alipokea tu sadaka za hiari. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Ni amri ya Mungu iliyorudiwa na Musa kwa kusanyiko lote. Kujitoa kwa Mungu na roho ya kujitakasa nafsi vilikuwa ni takwa la kwanza kwa maandalizi ya makao yake aliye juu zaidi. Watu wote waliitikia kwa moyo mmoja, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda, nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu. Nao wakaja waume kwa wake wote waliokuwa na moyo wa kupenda, wakaleta vipini. Kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu la kumpa Bwana, Kutoka 35:21 na 22. Watu wote, wazee kwa vijana, wanaume na wanawake na watoto, waliendelea kuleta sadaka zao, mpaka wale waliokuwa wasimamizi wa kazi kuona kuwa vilikuwa vinatosha na hata vimezidi mahitaji yao. Wale wanaopenda kumwabudu Mungu na wanaothamini sana baraka za uwepo wa utakatifu wake wataonyesha roho hiyo hiyo ya kujikana nafsi katika kuandaa mahali ambapo atakutana nao. Ikiwa kumewahi kuwa na wakati ambapo kujinyima kunahitajika, ni sasa. Rafiki yangu, ikiwa tunahitaji kumwabudu Mungu katika roho na kweli, tumepaswa kuwa tayari kujikana nafsi. Tumepaswa kuwa na moyo wa kupenda kuifanya kazi yake. Naposema kuifanya kazi yake, ninamaanisha ya kwamba yale yaliyowekwa katika mikono yetu tumepaswa kumrudishia yeye aliyetupatia, hiyo ikiwa ni sadaka. Kumbe ibada yoyote haikamiliki isipokuwa imeambatana na sadaka. Kwa hiyo Katika maisha yako yote, hakikisha ya kwamba unapokuwa katika ibada, unapokwenda katika hekalu la Mungu kwa ibada, kwanza tambua yeye ndiye anastahili kuabudiwa, yeye ndiye anastahili kupendwa kwa sababu alishatupenda. Lakini hiyo tabia ya upendo tunapokuwa nayo katika maisha yetu, tutakuwa tuko huru kutoa sadaka, kwa sababu hiyo ni amri, ni agizo ya kwamba yeyote ambaye moyo wake unampa kupenda, sadaka itatoka kwake. Haitakiwi tutoe sadaka kwa shinikizo, bali tutoe kwa moyo wa kupenda. Mungu akubariki, kwa sababu Mungu anatupenda nasi tumpende na tutoe sadaka katika jina lake Yesu Kristo, amina. Mungu, asante kwa somo hili. Tubariki, tufundishe upendo wako, tufundishe kutoa sadaka. Hata tuwapo katika shughuli zetu, tuelewe ni kwa neema yako, kwa sababu ulishatupenda kabla. Katika jina la Yesu Kristo, amina.